Ya imani. Imani ikishaingia tu huwezi ukafanya jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu, hata walau ala nafsi, hata wewe mwenyewe hauwezi ukafanyaje? Hauwezi ukafanya. Na hapa tunakumbuka kisa maarufu cha mtu mmoja aliyekwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmekisoma katika fasihi. Fabaada an nataqa shahadataini, baada ya kutamka shahada mbili, kukubali kwamba Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mmoja, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ya Rasulallah, inni aqtarifu min adh-dhunubi lam astati'u tarkuha, kwamba mimi pamoja na kwamba nimeslimu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini nina madhambi ambayo ni huwa ninayafanya kila wakati, lam astati'u tarkuha, siwezi nikayaacha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia ukweli wa matamshi na maelezo unayotoka katika moyo wa mtu huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, hal tuahidni ala tarki alkadhbi, hivi unaniahidi kwamba hautosema uongo baada ya kutoka hapa? Qala naam ya Rasulallah, akamwambia ndiyo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ninakuahidi baada ya kutoka hapa sintoweza kusema nini? Kusema uongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwa mara ya pili, hal tuahidni ala tarki alkadhbi, hivi unaniahidi kwamba hautorejea kusema uongo, kwamba utaacha wewe kusema uongo? Faqala rajul naam ya Rasulallah, yule mtu akasema ndiyo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sintorejea tena kusema uongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejea tena akamuuliza, hal tuahidni ala tarki alkadhbi, hivi je, utarudia tena kusema uongo kwa mara nyingine? Akamwambia naam ya Rasulallah, sintorejea kusema nini? Kusemea uongo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaka kumzidishia maelezo kwa mara nyingine, kwa sababu aliamini kwamba ukweli ndiyo siri ya nini? Ya mafanikio, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mhakikishe kwamba mkiongea mnasema yaliyo ya nini? Yaliyo ya kweli. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyo ya nini? Ya kweli. Tumefahamiana? Mkifanya hivyo tu, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atakusawazishieni mambo yenu. Lakini si hivyo, wayaghfir lakum dhunubakum, na atafanyaje? Atakufutieni madhambi yenu, atakusameheni madhambi yenu. Lakini waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi atakuwa amefuzu kufuzu kwenyewe kwenye mafanikio makubwa zaidi. Sasa bwana huyu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia emshi, nenda. Huyu bwana akaenda, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi ya wizi. Ilikuwa ni kazi ya nini? Ya wizi. Kazi yake ni kuiba mali za watu. Sasa alivyokwenda, kullama arada an yasriqa, kila alipotaka kurejea katika kazi yake ya wizi, kila alivyotaka kutekeleza amalia ya wizi, tadhakara fi nafsihi, alikumbuka katika nafsi yake ahadi aliyomwahidi nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasaala nafsa fakana yatasaal, alikuwa anafanyaje? Anajiuliza, kaifa yakunu jawabi idha saalania Rasulullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yatakuwa ni yepi majibu yangu Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ataniuliza, waqad ahadtuhu, na hakika nilikwisha muahidi, alla akdhiba, kwamba sintofanyaje, sintosema uongo, yatakuwaje majibu yangu? Alla akdhiba abada, kwamba sintofanyaje, lan akdhiba abada, kwamba sintosema tena uongo. Yatakuwaje majibu yangu ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataniuliza kuhusu hili jarima ambalo ninalotaka kulitekeleza? Basi hali ile na swali lile liliendelea kurejea katika nafsi yake kila alipotaka kutekeleza jarima katika wizi. Faasha hadha al-insanu, akaishi sahaba huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika ahadi aliyomwahidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta farraqa dunya wa lam yarji'u ila sirqa, mpaka alipotenganishwa na dunia na wala hakurejea tena katika nini? Katika wizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ilikwisha ingia katika nini? Katika nafsi yake. Tumefahamiana vizuri? Imani imeshaingia katika nini? Katika nafsi yake. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba al-imanu huwa tibyanu likulli shay. Tibyanu li kwamba imani ndiyo tiba ya kila jambo. Ndiyo tiba la nini? Ya kila jambo. Nadharia ya Qur'ani ukiiangalia inakubali kwamba ni jambo lisiloshaka ndani yake, kwamba mle ndani kuna kila jambo linalohusu kadhaya zinazohusu maisha ya nani? Ya mwanadamu. Lakini mwenye kuyatekeleza haya yaliyomo katika Qur'ani ni nani? Ni mwaminio. Mfano katika kadhia ya matumizi ya mihadarati, katika kadhia ya matumizi ya nini? Ya muhadarati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema, kaanza kwanza kuwataja waaminio. Tumefahamiana? Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibu. Allah. Kalam gamila au ya. Kalam gamila jidda. Kadhia hii ambayo leo imepoteza vijana wetu wengi, imepoteza nguvu kazi ya jamii yetu ya Kiislamu, imepoteza nguvu kazi ya familia zetu, vijana ambao walikuwa na uwezo wa kufanya kazi na kuzalisha. Tumefahamiana vizuri? Walikuwa na uwezo wa kuzalisha rasilimali watu kwa sababu wangeoa, walikuwa na uwezo wa kuzalisha rasilimali mali vitu kwa maana wangefanya kazi. Tumefahamiana vizuri? Na ile kazi wangeifanya ingewaletea kipato, ikawa ni sababu ya kuwasaidia wengine na kuendesha maisha yao. Lakini leo wameshindwa kwa sababu ya nini? Ya matumizi ya mihadarati. Matumizi ya nini? Ya mihadarati. Lakini kwa nini walijiingiza katika mihadarati? Ni kwa sababu hawakulelewa katika misingi ya imani, sehemu ya kwanza, na wao baada ya kukua wakaona kwamba hakuna msingi wowote wanaweza kunufaika nao unaohusiana na nini? Na imani. Lakini suluhisho pekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tuambia kwamba namna ya kuokoka katika hayo, namna ya kuyaepuka hayo, namna ya kujikinga na madhara hayo ni lazima ufanyaje? Uwe na imani. Ndiyo maana ikaanza kutajwa ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, chochote ambacho kinacholewesha na kuondoa akili ya mwanadamu ndiyo muradi wake. Tumefahamiana vizuri? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. La ilaha illa Allah. Tumefahamiana vizuri? Leo hao vijana hata kuoa Sababu wameshapoteza ile sifa ya utu. Tumefahamiana vizuri? Wameshapoteza sifa ya nini? Ya utu. Mwaka mmoja tuko Dar, tuko zetu kwenye kituo pale cha Mkwajuni, ndio kilikuwa kituo chetu cha nyumbani, tunapanda zetu basi kwa ajili ya kwenda shuleni. Hawa wapiga debe wengi kule ni watu walioathirika na madawa ya nini? Ya kulevya. Basi tumefika pale, pakawa kuna gari linatoka Mwananyamala linakwenda Buguruni. Sasa yule teja akawa anaita abiria, Buguruni, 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 lakini anaita tayari anabembea. Tumefahamiana vizuri eh? Anabembea Buguruni, Buguruni, Buguruni. Gari analiona wakati limefika, lakini wakati wa kuondoka afanyaje? Aliona. Basi mpaka lile linaondoka, hakuna gari, yeye kakaa tu Buguruni, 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 limeshapita zake. Tumefahamiana? Kuonyesha athari ya jambo hili. Ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytani. La tattabi'u khutuwati ash-shaytani. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkaamini ujio wa Bwana Mtume Muhammad na mkaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, la tattabi'u khutuwati shaytan. Khutuwat min? Msifate nyenendo za nani? Za sheitani. Si ndio? Msifate zile nyenendo za nani? Za sheitani. Fa innahu ya'murukum bil fahsha, anakuamrisheni mambo ya nini? Wa dharra, na mambo yenye nini? Yenye madhara. Tunafahamiana vizuri? Sheitani kwamba kazi yake kubwa ni kukuhakikishia wewe au kukutengenezea wewe mirija ambayo itakayokutumbukiza katika mambo ambayo baadaye yatakuingiza katika shari, baadaye yatakuingiza katika madhara. Tumefahamiana? Atakuamrisha, atakupambia zina, utaona zina ni jambo jema. Tumefahamiana? Atakupambia uongo, utaona kwamba uongo ni jambo jema. Atakupambia kazi yako kuingiza fitna kwenye jamii ambayo iliyokuwa salama, wewe utaona ni jambo jema kwa sababu umekwishampa nafasi. Atakupambia uwachukie wenzako bila sababu, utaenda kuwachukia wenzako, utaona kwamba kwako ni jambo jema. Atakupambia dhulma, utaona kwamba hauwezi kuishi bila kuwadhulumu wenzako. Tunafahamiana? Atakupambia ubinafsi, hata itafikia mahala utashindwa kuwasaidia wenzako kwa sababu ya nini? Ya ubinafsi, ile hali una uwezo kwamba njia pekee ya kukufanya wewe kuwa tajiri au kuwa na neema basi ni kutowasaidia wenzako. Kumbe unapambwa na nani? Na sheitani. Kama ulikuwa na pesa, atakusababishia na kukupambia kwamba zile shughuli za kishaitani na wale wanaofanya mambo ya kishaitani ndio watakuwa rafiki zako watupu, ambao utakaokuwa unatoa misaada mikubwa kwa sababu wanakwenda kufanya ufisadi. Kama leo ambavyo tunavyoona kwamba baadhi ya Waislamu katika ndoa ya Kiislamu, sherehe ya Kiislamu, baba na mama Muislamu, alafu wanawaita mashoga. Wao wanaona kwamba wamefanyaje? Wamepatia. Tumefahamiana vizuri? Sheitani anakupamba mpaka unaona kwamba swala la kumuua mwenzako ni jambo la nini? La kawaida. Sheitani anakupambeni Mpaka ile hali yenyewe ya amani, tumefahamiana, hali ya utulivu katika nchi na uhuru katika nchi, nyinyi mnaona kama ni utumwa katika nini? Katika nchi. Kwa hiyo anakupambeni ili muweze kuingiza fikra ya kuhakikisha kwamba mnasambaza umoja, mnasambaza udugu wenu, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Tumefahamiana vizuri? Mnafitinishana wenyewe kwa wenyewe, mnatengeneza chuki wenyewe kwa wenyewe. Halafu mwisho wa siku faida anachukua nani? Faida anachukua nani? Ikiwa kama ninyi kwa nyinyi mnafanyaje? Mnachukiana. Ninyi kwa nyinyi mnatengenezeana sababu zinazoweza kupelekea mauaji na uadui baina yenu. Faida yake ni nini? Ninyi kwa nyinyi hampendani wenyewe kwa wenyewe, faida yake ni nini? Lakini yote haya yanatokana na kufata nyenendo za nani? Na za sheitani. Lakini sio sifa ya muaminio kufata nyenendo za nani? Qadhiya min ahami alqadaya fi hayati almujtama alislami, ni moja kati ya kadhia kubwa katika mfumo wa maisha ya jamii yetu ya nani? Ya Kiislamu. Ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati min shaitan. Kwa nini? Fa innahu ya'murukum bi bilfahsha, yale mambo machafu machafu yote nani anakuamrisheni? Shaitani. Ndio maana leo unaweza ukamuona kiongozi anasimama kwenye hadhira ya watu, kiongozi mkubwa wa Kiislamu ana heshima, tena anaitwa shekhe, unamsikia anakwambia ni bora ufanye zina katika hoteli yenye kueleweka na yenye hadhi na yenye thamani kulikoni kufanyia zina wapi? Vichochoroni. Ya inta kharabaitaka ya magnuni, ittaqillaha ya magnun. Gibtu minenda akalam da gibtu minin. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya umeyatoa wapi? Kwa nini unatumia wadhifa wako kuongea vitu ambavyo hauna knowledge navyo? Utashi wa nafsi na ghururi za shaitani na ghururi za nani? Za shaitani rajim ndio zinazokupelekea wewe kuyaongea haya, au matamanio ya dunia yamekuingia sana ndio yanakupelekea kuyaongea hayo. Lakini hawa waumini hauoni kwamba unawatengenezea fikra wa kuona kwamba zina ni halali kwa upande mmoja na upande mwingine sio halali. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie nini? Msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya na ni uchafu uliokuwa. Tumefahamiana? Na huku ashaitanu yaamurukum bi bilfahsha, na huku innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina inaamrishwa na nani? Na shaitani. Leo unathubutu kusema, huoni haya, hauoni aibu, hauna hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauna hofu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasema ni bora zina kuifanyia katika sehemu zenye kueleweka na usifanyie wapi? Chochoroni. Enta magnun asla. Magnun. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia ni jambo hili. Imani inapoingia katika nyoyo iingize kweli kweli, iingize nini? Kweli kweli, kwa sababu imani ikitulia, mambo yote haya katika dunia, kadhaya zote hizi ambazo Qur'ani imetuamrisha na kutukataza, zote zitafanyaje? Tutafanikiwa kuzitekeleza. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.